Yanga vs Mbeya City. Kama tunavyojua hii game ni game ambayo haitabiriki kwa sababu ukija kucheki Mbeya City ipo msimu mzuri mwaka huu, japokuwa kwenye msimamo wa ligi ipo sehemu mbaya, lakini Yanga inajihakikishia nafasi ya tatu saizi ikiwa imeshinda game iliyopita baada ya kumpiga Love Shooting goli moja kutoka kwa Moringe. Ili ubaki kuwa live ndani ya Masesyo Online TV, ni kwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu kwanza kabisa kupata habari za michezo zote zinazotende mitandaoni ya na magoli yote utapata hapa live ndani ya Masesyo Online TV. Na tunavyojua Yanga saizi yuko nafasi ya tatu akiwa na amebaki na vipolo vyake viwili ambavyo bado hajacheza. Kwa hiyo Yanga atakuwa anadaiwa pointi 7 na Simba ili amfikie, huku Simba akiwa na amebaki na pointi zake zile zile 50 baada ya kupigwa game iliyopita na wanajeshi JKT. Ya, na leo tupo mbashara kabisa kukutangazia matangazo ya live kutoka Yanga ni saa 1 jioni na
Yaani viwango vinatofautiana, na pia refa hapati nafasi ya kuchezesha mechi zote za ligi, si ndio?
Ndio.
Shafii, mechi za ligi jumla ziko ngapi?
380.
Yani michezo ile katika ligi yote,
380. Eh.
na hachezeshi zote lakini
Hawezi kuchezesha zote kwa sababu kwa wiki kama zinachezwa game zote kwa wiki ni mechi 10, kwa sababu timu ni 20.
mechi 10. Ehe, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kama ni mechi 10 ina maana unazungumzia waamuzi wakati 10, wasaidizi 20, kwa maana ya wale first official na second official.
Ndio.
Ukiongezea na fourth official ina maana wanakuwa 30.
Kwa hiyo kwanza mechi moja ina watu kama wangapi?
Mechi moja na watu kama wanne, ukijumlisha na mechi ya sesa sijui commissioner, watu kama watano, package ya watu watano.
Umeona sasa? Kuna mtu bwana alinitumia message ya marefa wa EPL kiwango anacholipwa.
Ehe.
Sasa naitafuta hapa.
Ni mtu ambaye ni always niko positive.
Ndio.
Kwa hiyo matatizo mimi nachukulia kama changamoto ili uweze kuwaza namna ya kuyatatua, kurekebisha mambo, sio?
Kama kurekebisha mambo.
Kwa hiyo tofauti ya au waamuzi wa English Premier League na tofauti ya waamuzi wa kwetu. Waamuzi wa English Premier League ukiwafuatilia wale ni watu ambao wana professionals zingine. Umeelewa eh? Yaani ni watu ambao wana shughuli zao zingine mama. Unakuta mtu ni mmiliki wa kampuni ya bima, unakuta huyu ni mtendaji mkuu wa taasisi fulani. Kwa hiyo kinachomdrive kuchezesha ni ile passion aliyokuwa nayo juu ya mchezo, na unajua wenzetu huwa wanataka kufanya vitu kwa kufurahisha nafsi, wafanye vitu kwa ajili ya kutulisha mifuko.
Passion. Lakini ile ni kazi.
Sasa ndani yake ndio unakuta kuna hizo incentive ambazo zinakuja tu by the way.
Ngoja niisome hizi hapa. Alfred alinitumia, anasema at the top end Premier League referees are salaried so they get paid a regular wage.
Umemsema vizuri eh?
Tuseme wanapata yani kama mshahara wa kawaida, with match fees on top of that.
Mshahara wa
Anasema referee in the top flight of England can earn as much as pound 70,000 kwa mwaka. Anasema they are paid a basic yearly retainer kati ya, yani mbali ya hiyo, alafu kuna retainer kati ya pound 38,500 mpaka 42,000 kulingana na uzoefu wa refa husika. Alafu pia wanalipwa paundi 1,150 kwa mechi,
Paundi 100 kwa game moja.
1,150 kwa mechi. Hiyo ameniandikia Alfred. Sasa sina hakika na usahihi wa taarifa hii.
Hiyo ni utafiti wake, si ndio? Na